Kishindo kikubwa wanachokitafuta Yanga msimu huu unaokuja kuanza ni kishindo cha ubingwa wa Afrika. Ndio tunachokitafuta hicho. Turudi siku moja hapa uwanja wa ndege tupokelewe tukiwa na kombe la Afrika. Kwa hiyo kama msimu umeanza kwa kheri namna hii, tumeweza kurudi na kombe nyumbani, maana yake inshallah tukiweka dua tutakuwa na msimu mzuri zaidi na kufikia malengo makubwa ambayo tuko nayo.
Kuna mapokezi, lakini kuna haya mapokezi ya usiku. Wananchi wameitika kile ambacho uliwaambia waje wakifanye hapa. Kwa ile ambayo unaliona hapa, kuna nini cha kuambia wananchi?
Kwanza niwapongeze sana, jipigieni makofi wananchi. Niwapongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Sasa hivi ni saa 9 kama na nusu hivi usiku. Muda huu makolo wote wanaota ndoto mbaya huko, wanakoroma huko, lakini wananchi wamefurika hapa uwanja wa ndege kuja kuipokea timu yao, kuja kupokea kombe lao, na tuliwaambia leo hakuna kulala, tunaondoka hapa mdogo mdogo. Hebu libusu kidogo.
Na mimi
Bas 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 bas.
kama na mimi bana kidogo.
Tunaondoka hapa tunaelekea makao makuu, mkesha unaenda kufanyika pale.
Lina uzito kama kilo ngapi hivi?
Ili kombe uzito wake hizi kama zile rasta za yule jamaa ukizinyoa zote.
Kilo 500. Rasta tena.
Ukimnyoa rasta yule akibaki na nywele kama zangu na uzito wa ile kombe.
Kwani bado mna mpango na Rasta?
Rasta tulishawaambia shekhe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya, Benjamin Mkapa.
Yule wa Ulaya
Hamuamini eh? Hawaamini ujue hawa.
Hawaamini.
Mbona wananchi wameanza kujiandaa na Rasta? Umeona maneno? Tunajiandaa na Rasta. Kwa Toyota kama fika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe wenzake pale.
Kulikuwa kuna maneno mengi Ally Kamwe mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa kuwa mkamilifu kwa msimu mzima. Ameingia tu kwenye mechi ambazo wamecheza South Africa, mabao mawili.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanaizungumza ni majeruhi. Sasa majeruhi na kusanya fakta nyingi. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Unalala kitanda gani? Vyote vinasababishia majeruhi hivyo. Kwa hiyo Prince Dube alipokuja huku anakula kwa wakati, anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, hata akiwa anakwenda kuota anaota makombe tu. Unapata wapi majeruhi? Wewe ungeumia kwa mfano. Ndio ungekuwa Dube unacheza Yanga, wewe ungeumia.
Kule alikuwa hali vizuri.
Nisemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukila unaweza kaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie basi kodi za ndani hizo.
Usiwape siri, usiwape siri. Hiyo si za ndani.
Lete swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke sisi makao makuu sisi. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu? Na pengine
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu, gari hapo lipo nasubiri mashabiki, gari la wachezaji nadumbukia mule, tunakwenda makao makuu, mwenyekiti na gari yangu hapo, tunafika mpaka makao makuu, msondo unaamshwa pale. Tunakesha. Sisi tunakesha shehe, tunakulala saa hizi.
Mpaka kesho.
Kwa rahisi usingizi unakuja.
Utakuja vipi?
Huwezi kupata usingizi shehe.
Ali, na siku nyingine tushaimaliza.
Saa ngapi?
Na siku tushaimaliza saa 10 kasoro hiyo.
Saa 10 basi.
Unalala saa ngapi?
Hebu lichumu kidogo.
Na mimi kidogo.
Hebu ligusa.
Ali.
Tuondokeni bwana.
Ni dalili ya kufungua msimu kwa mataji, mmefungua na taji. Hii ina maana anakuja mengine au ina maana gani kwenu?
Ndio dua ya kila shabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu ya Young Africans. Tumalize msimu huu wa 24. Ndio dua la kila mshabiki na mpenzi wa Young Africans.
Mwarabu
Liko mikononi mwa mwenyekiti wa wasemaji. Soma, limeandikwa kombe Toyota, Toyota Cup, kombe la kwanza zuri, kombe zuri dogo dogo safi, limetengenezwa kule Afrika Kusini na Kaizer Chiefs. Tumeenda kulibeba wananchi. Piga makofi kwa Tumeufungua msimu kama tulivyoufunga. Tuliufunga msimu kwa mataji na tumeufungua msimu kwa kombe. Toyota Cup liko mkononi hapa.
Hii inamaanisha nini? Kuna mengine na zaidi yanakuja.
Naam?
Hii inamaanisha nini? Kuna mengine zaidi yanakuja. Hii inamaanisha nini? Kuna mengine zaidi yanakuja.
My question is, no doubt everyone know the quality of those players, but they coming in the second half. My question is, did this mean that you have a strong bench or the demand of the match doesn't allow you to use them in the first half?
You know me, everybody knows me. It's depend the game, it's depend a lot of situation. Now Yanga have a very strong bench as well. Everybody can play. At the beginning I say, it's not the name who play, it's the player and the level. We have 27 players, they can play 27, but I need to choose 11. It's depend the opponent, it's depend the momentum, it's a lot of things. But the most important is the team perform very well, very well. People can be surprised, but don't forget, us as a technical team, we are every day with the players. If we choose some players for a reason, for the work in the week. We cannot communicate why Susua was a problem, Musonda was a family problem, need to go to Zambia, come back. There are a different situations with the people don't know, but we know. And small injuries, some players is not in the good level physically. We need to put all together in the same level. But the most important is the team. For me, is the team. No, no. Always I say something. We need to take the decision without emotions. No, the decision is for the benefit of the team.
And coach,
That is nice.
Coach,
okay, explain about the Augsburg against the Young Africans, the game Augsburg from Germany.
What happened? Eh?
Explain a game. Explain a game against the
your comment about the game against Augsburg.
What was good game.
Augsburg.
We are not in the good form. It was too early, I say, to play this game because the player 1 week training, some player not even 1 week. But I'm more than satisfied because we did a good performance against one team of Bundesliga. If maybe we play this weekend, we will perform much, much better. But in general, for us was a very good learning experience for the player and learn. The most important for me was we play face to face. We didn't park the bus, we attacking, we created very important.
Mwamba wa Lusaka.
Coach, played 3 friendly match in South Africa. What can you promise the fans for the next season?
Work, work, and commitment. This is what I promise always. I never promise anything. Give 100% for the club, for the team, and try to play a good football. And after the result, we come.
It's on the
Coach, You wrote
Thank you, sir.